Historia fupi ya maisha ya marehemu Sister Mary Isabel MC. Marehemu sister wetu mpendwa Mary Isabel MC alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1979 huko Nyandarua, Kinangop, nchini Kenya. Katika familia ya baba Mzee Wilfred Nyashai na mama Saweria Njeri. Marehemu alikuwa ni mtoto wa tano kuzaliwa kati ya watoto 9 katika familia yao. Alibatizwa na kupata kipaimara pamoja na Ekaristi Takatifu siku moja ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1991 katika Jimbo Kuu la Nyeri, parokia ya North Kinangop. Marehemu Sister Mary Isabel MC alipata elimu ya msingi katika shule ya Muruaki. Kisha alijiunga na sekondari ya Tulaga kuanzia mwaka 1997 mpaka 2001. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari, alijiunga na chuo alichopata kozi ya kompyuta. Marehemu wakati akiwa shuleni alikuwa mshiriki mzuri katika vyama vya kitume na chapakazi hodari katika shughuli za kanisa. Hii ilitokana na msingi mzuri wa imani aliyopata kutoka kwa wazazi wake, ambao pia ni washiriki wazuri katika shughuli za kanisa. Aidha, wakati akiwa shule alizoea kuwaambia wazazi wake kuwa anataka kuwa sister, jambo ambalo walikuwa wakilipokea kwa furaha sana. Na baadaye alimshirikisha paroko wake ambaye alimtia moyo na kumwahidi kumsaidia kufikia ndoto yake hiyo. Na pia alikuwa akimpatia anwani ya mashirika mbalimbali. Mnamo mwaka 2002 aliamua kujiunga na shirika la Masista wa Upendo, The Missionaries of Charity, huko Nairobi, Kenya. Na mnamo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2009 aliweka nadhiri za kwanza huko Kenya. Kisha alitumwa kwenda kumtumikia Yesu kama sista mdogo kanda ya Ethiopia. Katika maandalizi ya nadhiri ya milele alipelekwa nchini Philippines. Marehemu Sister Mary Isabel MC baada ya kuweka nadhiri zake za milele aliweza kufanya kazi katika nchi mbalimbali zikiwemo nchi ya Egypt huko Misri, Algeria, Sudan na mwisho aliletwa hapa Tabora mwaka 2022 ambako alipangiwa kitengo cha watoto. Pia alikuwa anafundisha dini mashuleni, Sunday school na kutembelea familia. Katika huduma zake kwa Mungu, sista wetu mpendwa alijitahidi kuishi maisha yake ya kitawa na kujitoa kadri alivyoweza, na alikuwa mtu wa kuona mahitaji ya wengine na kuwasaidia jinsi alivyoweza. Katika siku za mwisho wa uhai wake, marehemu alikuwa akijisikia vibaya na hatimaye alipelekwa Nairobi kwa ajili ya kuangalia afya yake, ambayo wataalamu walituambia ilikuwa iko vizuri. Wakati anarudi baada ya kushuka kwenye stendi ya basi hapa Tabora siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024, ghafla sister alijisikia vibaya na alikimbizwa hospitali ya masista wa St. Anne Ipuli, ambapo mnamo majira ya saa 1 jioni Sister Mary Isabel MC alifariki dunia. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya sister wetu mpendwa Sister Mary Isabel MC. Sister wetu, tunakushukuru kwa kuitikia wito wako kwa Mungu na kutuliza kiu ya Yesu msalabani katika shirika letu. Asante sister, na tunakuombea pumziko la amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.